Tufika uwasili duniani, mara moja kila mwaka hutuletea manani, lengo na dhumuni huwa ni moya, uchaji kuwa na kujenga yaqeen zilopotea.
Na hii tuko nayo shekhe wetu Ustadh
Jambo la halali kwa mgeni anapowasili mpokeni
Rabbil alamin
kwa kubwa sururi na imani,
ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحكم العدل المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا لمن أطاعه واهتدى بسنته ونذيرا لمن عصاه وخالف أمره، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بسنته إلى يوم الدين.
mazuri ya kheri mtendeni, anachokijali ni yako hisani, pia tafakuri laili nahari uwe njiani kutenda amali.
أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب العالمين. Baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunarudi bila kurudi shukrani kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuweza kubatisha siku kwetu sisi katika siku kama hii, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu.
Maneno mazuri yenye tadhakuri na mazingatio hujenga siami, chuki, ufedhuli, fitina, batili na yenye pumbao hayatakikani, na tujihifadhi usiku mchana, tuzisake radhi za Mola Karima, swala za faradhi na pia za sunna, iwe ndio ngazi ya kuingia janna.
Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri iliyomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa unwani ya maudhui yetu ya leo tulichelewa tumekiita na tukakiita abnauna wa tahsinuhum an fikri dhalim, watoto wetu na kuwahifadhi ama kuwahifadhi watoto wetu kutokamana na Ikiwa jana tulizungumzia kuhusiana na nukta ya malezi ya watoto, tukasema watoto kama
Darasani tuendeni, tusomeni Qur'ani, Ramadhani
madha nini katika
ni baraka
tujue kwamba tuandike tutakapoandika, tuwalee watoto wetu namna tutakavyowalea, lazima kuna changamoto fulani watakazozipitia katika maisha, lazima kuna changamoto fulani watakazozipitia katika dunia kama hii, ambazo zile changamoto ni lazima wewe kama mzazi ujue namna gani mtoto wako ataweza kuzinduka, namna gani mtoto wako ataweza kuhifadhika kutokamana na changamoto.
pindi kikufikia, ana huzuni takufika kama waipuuzia. Ni wengi walitamani wawe na sisi pamoja, wawe na sisi pamoja.
Miongoni mwa changamoto ambazo mabarobaro na vijana na watoto wanapitia ni kuharibiwa
Baadhi wa vitandani, wengine wamejifia, wamejifia.
ama fikra zao.
Ramadhani ni baraka
Kwa nini hiyo itakuwa ni kuharibiwa fikra? Kwa sababu hakuna vita vikali ambavyo vinaweza kupigwa mtu kama
pindi kikufikia, na huzuni
vita vya vita ambavyo havihitaji silaha kama mabomu,
takufika kama waipuuzia.
ni vita ambavyo vyahitajia bongo la mtu, ni vita ambavyo
Sirika.
يا الله يا رحمن يا ذا الجلال يا حي يا قيوم يا ذا الكمال، يا الله يا رحمن يا ذا الجلال يا حي.
twaangalia haya mabongo ama wenye kuvipigana vita kama hivi, target yao kubwa huwa ni hizi akili na namna gani wataweza kuzitawali akili. Kwa hiyo ni katika fikra ambazo zimepigwa umma kama huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ni katika fikra ambazo zitaendelea kupigwa umma kama huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ni umma ambao ulikuwa una mwelekeo kama hauna mwelekeo saizi, ulikuwa unaofana kama haufani saizi, ulikuwa umeshika ngome kali kama ulikuwa kama saizi Hauna ngome kali ama ngome.
Uislamu ndilo jibu bila shaka. Kila jambo ambalo linakupa matatizo wewe bin Adam, Uislamu unatatua, na si kwa njia nyingine yeyote ile ila ni kupitia Quran tukufu na Hadith ambayo ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad, rehma na amani zimshukie. Radio Iqra ina vipindi mbalimbali ambavyo vinakuelimisha kulingana na maadili ya dini ya Kiislamu. Sikiliza Iqra FM kwa manufaa yako ya sasa na ya baadaye.
يا
Wakaona maadui wa Uislamu kwamba namna ya kuwapiga vita, namna ya kuwashinda Waislamu kama hawa ni kwa kupitia al-ghazw al-fikri.
يا دابر
Mmoja katika maadui walipokwenda sehemu za Andalus kwenda kutaka kuifitahi na kuikomboa Andalus kama ile Spain, akamuona barobaro yuwalia, barobaro ama mtoto mdogo ana huzuni, akawa yuwamuuliza, wahuzunika na nini? Mbona umekaa kana kwamba umefiliwa ama kana kwamba wapitia hali ambayo ni hali mzito, huwezi ukaivumilia. Kijana kama yule akamwambia adui kama yule wa Kiislamu, tumefundishwa ama mimi nilikuwa nalenga shabaha kumlenga kuwalenga wale ndege wawili, lakini katika hili shabaha langu moja mmoja nimemkosa. Na sisi tulipokuwa tukifundishwa, tulikuwa tukifundishwa shabaha moja niangushe ama nilenge ndege wawili. Kuangalia haya na upeo ya namna umam zilizotangulia, Waislamu waliotangulia namna gani walikuwa wakichukulia mambo umuhimu sana. Mimi na wewe tutajihukumia tukisema, si madamu nishampiga ndege mmoja yatosheleza, nishapata angalau huyo ndege mmoja, si kama kukosa. Lakini mtoto aonekana yualia, hali yake iko ni mbaya, akiulizwa majawabu yake yawa ni haya. Adui kama yule wa Waislamu akarudi kuwaambia wenzake kwamba sisi tunataka kwenda kuifitahi Andalus, tunataka kwenda kuifungua, tunataka kuwabwaga hii daula ya Kiislamu, lakini kama vijana walionao ni hawa, kama vijana ambao ndio wanakuwa ni generation ya sasa na ya mustakbal kwa mujtama kama huu wa Kiislamu, ni vijana kama hawa, basi hatuwezi kuwakomboa, hatuwezi tukawatawala, tufanye tutakavyofanya mpaka tutoe Qur'ani katika vifua vyao, mpaka tutoe hizi fikra ambazo ni fikra mzuri, fikra ambazo ni fikra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake wamezikitisha katika vifua vya mabarobaro ama vya umma ama vya generation kama hii. Kukawa kwafanywa mbinu na kuchukuliwa njia nyingi za kuwahadaa na za kuwaondosha katika sabil ambayo ni sabili ya haki, kuwaondosha na kuwapunguzia iman, ambao kwa iman ile ya juu waliokuwa nayo ndio waliweza kupata yale mazuri yote walioyapata katika dua zilizotangulia. Yakapita mida ama miaka iliyopita, wa maadui kama wale waliporejea katika nchi kama ile kwenda kufanya utafiti namna gani tutawavunja na namna gani tutawakarabatisha Waislamu kama hawa, wakafika wakamuona mtu mzima, mwanamume mzee yualia kulia. Kaulizwa, walizwa na nini? Wale maadui ama yule mzee akawajibu wale maadui wa Kiislamu kwamba nimemtaka msichana mmoja mdogo mdogo bado kijana, lakini akanikatalia. Kwa hali kama hii ikawa yule mzee yualia na yuwasikitika kana kwamba amefiliwa kwa sababu ya kukataliwa na msichana mdogo, msichana ambaye yuwakurubia kuwa ni mtoto wake ama ni mjukuu wake. Kwa hiyo ikawa ni umma umebadilika kutoka na umma ambao wenye umniyat, umma ambao wenye mawazo ama matakwa ambayo ni matakwa ya juu, umniyati ambazo ni za juu. Mtu ataka kulenga shabaha, kupiga shabaha moja kwa kulenga ndege wawili, ukabadilika umma kama huu, ikawa ni umma ambao wazungukwa madari yake na shahawati na matamanio. Kwa hiyo sahizi ama ulipofika wakati kama ule, ndio maadui wa Kiislamu wakasema alana, hivi sasa hawataweza kuwatawali kwa sababu imani zao zimeondoka, akili zao na vile walivyokuwa wakiona vision yao imebadilika. Saizi kile ambacho wanachokifikiria Ni shahwa ama matamanio. Kwa hiyo ikawa ni vita vikubwa vyenye kupiganwa mujtamaa wa Kiislamu, na kila unapoona mahala pameharibika, mahala pamekuwa hapana amani, basi jambo la kwanza ama katika catalyst, kile ambacho kimefanya ile hali ikazidi na ikakwea zaidi, ujue ni alghazwu alfikri, vita vya kifikra, vita ambavyo kwa kupitia vita kama hivi vya kuharabatishwa fikra, mawazo ya Waislamu, Waislamu wakatengana, Waislamu wakafikia hali kwaweza kukapigwa vita Waislamu wenzao, wakawa wao haiwaumi, wakatokamana na ile hadithi, wakawa wako mbali na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume aliposema kwamba mu'min ama Muislamu ni kama jengo vile, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, jengo ambalo hukazia baadhi yake kwa baadhi nyingine, kama vile jengo lolote, kama ni rumu, kama ni nyumba, huwa ni tofali baada ya tofali likatengeza ukuta, ukuta ukaunganishwa na ukuta mwingine na mwingine ukatengeza rumu, rumu ikashikanishwa na rumu zingine ikawa ni nyumba. Bila ya tofali, bila ya zile kuta kushikamana, bila ya rumu, haijaitwa ni nyumba. Na hii ndio hali ambayo waumini na Waislamu wanafaa kuwa ndani yake. Fikra zawapitikia Waislamu mpaka hali mbovu mbovu zinawapitikia wenzetu walioko katika bilad za Sham ama bilad zingine kina Gaza na Falastini. Mtu akaona kwa nini tu hawatoki, kwa nini tu hawawaachii? Ni kwa sababu fikra zao zimeharibiwa. Mtu amekuja akadhulumiwa katika ardhi yake, akatawaliwa katika ardhi yake, lakini mwisho wa siku Muislamu yampitikia fikra kwamba hawa sasa wamezidi, hata kama wameshindwa nguvu hivi, walikuwa wakubali tu kutawaliwa, waishi kwa amani, bora ni amani, bora sio kuwa watakuwa na nchi yao, bora wanao amani, waweza kula, waweza kunywa. Na hapa ndio mahali fikra zimetawaliwa zikaharibiwa. Baada ya kutawaliwa, ukishakubali, wataendelea kukupangilia, wataendelea kukudhibiti, hiki fanya, hiki usifanye. Kwa hiyo kwa vita kama hivi vikaharibiwa watoto wetu, vikaharibiwa mabarobaro wetu. Namna gani ambavyo mabarobaro kama hawa ambao tumeharibiwa na fikra za kimagharibi, fikra ambazo ni fikra sio fikra islamia, sio fikra za Kiislamu, namna gani na sisi tutaweza kuzibadilisha? Namna gani sisi tutaweza kuibadilisha hii hali ambayo yawapitikia vijana wa Kiislamu hivi sasa, ili waweze kurudi katika ile neema ambayo tuambiwa kwamba innal aulada ni'matun min Allahi adhima, watoto ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa hawa ambao ni qurratul uyun, ni vitulizo vya macho, hufikia mahali ile hali wanaoipitia hata ikawa wewe kama mzazi hauna utulivu. Hawa hawa watoto ambao ni jalaul ahzani wal humum, ni watoto ambao wenye kuondosha huzni, wenye kuondosha hamu zilizowapata. Hawa hawa watoto ambao ni alquwwatu inda dhaf, wakati mzazi anaopitikiwa na udhaifu fulani, hali ya maisha imekuwa ni ngumu, dhiki zinazomsonga, ikawa wale watoto wakawa ndio kama kitulizo, wale watoto wakawa ndio kama sababu ya kumpa nguvu mzazi kama yule. Walauni inda alhaja, na ikawa ndio wale ambao wenye kumsaidia wakati anapokuwa na haja, wakati anapotaka kitu fulani kufanya. Umri umefika, hawezi tena kujitafutilia riziki, amekuwa ni mgonjwa, anao maradhi, ataka kusaidiwa kwa hali yoyote ile, wakawa watoto ndio watakao wasaidia hawa wazazi. Na hawa hawa ndio wale ambao wanafaa waitambue kadri ya wazazi wao, wanafaa waitambue daraja ya wazazi wao kwa kuangalia Al-Qur'anul Karim, kwa kuangalia mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa kuangalia umuhimu wote kwa upande wa wazazi na kwa upande wa watoto, tujue kwamba huenda Watoto wakawa ni athamaratu tayyibatu allati tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Huenda hawa hawa watoto wakawa ni mfano wa yale matunda mazuri ama ule mti mzuri wa matunda ambao watoa matunda yake kila baada ya msimu, biidhni rabbiha. Kila unapofika msimu, kama ni msimu wa maembe, maembe yakawa yatatoka. Ndo mfano wa mtoto. Anafaa ukifika msimu sasa ambao sasa yuwaweza kujitegemea, awe yale matunda yake mzazi nao atayafaidi. Lakini vile vile na kinyume chake, ikiwa mtoto kama huyu sio tunda zuri, ni tunda lenye sumu, vile vile itakapofika wakati wake wa kutoa mazao, utatoa mazao ambao ni mazao yaliyojawa sumu ndani yake. Na haya yote ni mapambo yaliyowekwa katika dunia, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Suratul Kahfi aliposema, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwamba mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku kila mwanadamu aliyoruzukiwa na watoto, watoto mutanawia, watoto sampuli tofauti tofauti. Na mtu anapopata watoto kwake ni baraka, kwake ni kheri, lakini pia huenda ikawa yule mtoto kwake ni adhabu, huenda ikawa yule mtoto kwake ni test ama ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwampa. Mzazi kama ada ya mzazi atakuwa yuwafanya pupa kwa namna yoyote vile anavyoweza, yuwajipeleka mbio, yuwajilazimisha, yuwatoa juhudi zake zote ili aweze kuitikia mwito wa hawa watoto kutokamana na yote yale ambayo yuwayahitajia mtoto kama huyu, minal akli wallibasi wattaalimi, kutokamana na vyakula, mavazi na ilmu anayoitaka, kama ni mahala pa kulala, kipando chochote anachokitaka katika kwenda mahala fulani. Mtoto atakwenda skuli apewe fea, mtoto atakwenda madrasa na mengine yote katika umuru dunia, katika mambo ya kidunia. Na mzazi akiwa yuwatoa mambo kama haya, hahisi malal, ile kuchoka, au hahisi kwamba yuwaonewa, bali huenda akawa atajipinda, akawa atamuuliza mpaka yule mtoto, ama atamuuliza mke wake, ama mke atamuuliza mumewe, je, watoto wetu wahitajia nini? Watoto wataka nini? Kuna kipi kimepungua? Na hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwalipa ujira wenye wazazi kama hawa, na ni jambo lenye kushukuriwa. Lakini ikiwa nia itakuwa ni nia ambayo ni nia njema, kwa sababu yote haya ambayo tumeyazungumza ni kusimama ama mtu kusimama bilmasuliyat ama bilmasuliya almulaqat ala atiqihi, ni kusimama kwa masulia ambayo masulia yaliyowekwa katika shingo yake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama kama ilivyoko katika sahihi ya Imam al-Bukhari amezungumza akasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kwamba kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataweza kuulizwa kutokamana na kile ambacho amekichunga. Tumekupa mtoto, umemlea vipi? Umekuwa naye vipi? Na mmoja katika wema ama mmoja katika watu waliopatikaniwa walikwenda katika kwa wanachuoni ama kwa mwanachuoni ama kwa mja mwema, akamwambia, mimi mke wangu amejifungua, nimeona nisichelewe, nije mapema nipate kupata maalumat, nipate kupata ilmu, nipate kupata fawaid ya namna gani nitakavyomlea mtoto wangu malezi mazuri, malezi ya Kiislamu. Alim kama yule akamwambia, umechelewa. Yule jamaa akashangaa, nimechelewa vipi?
Ndiyo mtoto leo amezaliwa, wanaambia nimechelewa, akamwambia naam. Malezi ya mtoto huanza kutoka pale unapochagua mke, huanza kutoka pale unapomchagua ni nani ambao utamuoa, ni nani ambao atakuwa ndiyo madrasa ya mtoto wako ya kwanza, kwa sababu sote tunajua kwamba al-ummu madrasatun, mama ni madrasa, mama ndiyo mahala pa kwanza ambapo yule mtoto yuwajifundisha. Kwa hiyo kutafuta masulia ama kutafuta kuwalea watoto wetu kwa uzuri hakuanzi tu mtoto akishaanza kuzungumza, hakuanzi tu mtoto akishazaliwa ama mahali la, kuanza kutoka kabla ukiwa wachagua nani utakayemuoa, kuanza kutoka ukiwa watafuta chakula, huyu mtoto atakula chakula gani. Ukiwa utampa chakula cha haramu, ikiwa utampa chakula ambacho ni chakula cha haramu, basi ujue kile chakula kitachangia pakubwa katika matendo ya yule mtoto. Mtoto atakuwa na vitendo vyake ni vitendo ambavyo havimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tujue kwamba utakapomlisha mtoto kama yule, umemchangia kiwiliwili chake kama kile kiwe kitakuwa ni aula zaidi kwa moto, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama azungumza katika maneno yake matukufu kwa kusema, kullu jasadin nabata min suhtin fannaru aula lah, kila kiwiliwili ambacho kimemea kikakulia kwa sababu ya chakula cha haramu ama chakula ambacho ni kichafu, chakula ambacho kimechumwa kutokamana na hali ambazo sio hali zinazotakikaniwa, basi kiwiliwili kama hicho ama kiungo kama hiko ambacho kimemea kutokamana na chakula kile cha haramu, moto ni aula zaidi kukipata kiwiliwili kama kile kuliko kitu kingine chochote. Ahibati fillah, mtoto ama mzazi aweza akasimama na haya masulia hasba istitaatihi, kulingana na namna atakavyoweza. Je, mzazi baba na mama ashawahi kufikiria yoyote kati ya hawa wazazi wawili? Je, kunao ambao ashawahi kufikiria kwamba katika masulia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi kwa hawa watoto ni kuangalia namna gani sisi tutaitikia mwito wa wao kutuhitajia sisi kiupande wa imania na kiupande wa nafsia, imani zao, nafsi zao, kwa sababu masikitiko makubwa katika maisha haya ambayo tuko ndani yake ni kwamba mzazi, na hata si mzazi peke yake, bali yoyote yule ambaye ana masulia ya mtu yoyote, waume kwa wake zao, wazazi kwa watoto wao, ama hata wale ambao ni viongozi katika institutions fulani, baada ya kuwalipa mishahara hawaangalii mengine. Kama ni mzazi, baada ya kumprovidia chakula, malazi, nguo, mengine hata habari hana, hajui mtoto wangu katika kifua chake kwa ingia imani gani, katika bongo lake kwa ingia fikra gani, haangalii kabisa. Mtoto aweza kukusanya fikra zozote na mzazi hajui. Mtoto aweza kuwa na imani sampuli tofauti tofauti, mzazi hajui. Kwani wazazi kama hawa hawajasikia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tahrim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, iepusheni nafsi zenu na watoto wenu ama ahli zenu, mke, watoto wote wale ambao ni jamaa zenu, nara, kutokamana na moto wa Jahannam, moto ambao kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia, waquduha nnasu wal hijara, kuni zake ni watu, kuni zake ni mawe. Huenda tukapata wazazi wakawa ni sababu na ni amila, ni kitenda kazi ama ni musaidan fi hadmi akhlaqi abnaihim wa banatihim, Ikawa baba, mama wakawa ni miongoni mwa wale ambao ni sababu, ni vitendakazi, ni visaidizi vya kuvunja na kuharibu akhlaq za watoto, na wakawaweka mbali kutokamana na akhira yao, wakawaweka mbali kutokamana na dini yao, kwa sababu ya wao kutweza kuona si chochote si lolote malezi ya wale watoto, si chochote si lolote kuweza kuwafesi wale watoto na kuzungumza nao. Na haya yote ni mambo ya hatari ambayo yanapitia katika mujtama wetu. Kwa nini? Kwa sababu ajial ambazo zinakuja mbele kutokamana na mashababu wetu na mabanatu wetu ndio wale ambao watabeba jambo la hii dini na jambo la dunia kama hii baada yetu sisi. Pale tunapopunguza katika kuwalea ama katika chochote kile ambacho twafaa sisi kuwafanyia, basi tujue kwamba twapunguza namna ambavyo generations zinazokuja watabeba dini yetu na wataibeba dunia kama hii na hali yoyote ile ambayo wataweza kuipitia katika maisha yanayokuja mbeleni, maisha ambao wao ndio watakuwa vichwa, wao ndio watakuwa wenye kuiendeleza dunia kama hii na wenye kuendeleza masulia ya dini kama hii.
Naam, shehe wetu Salman Anwar, mada nzuri. Ni sisi tuzingatie yote ambayo tumeelezwa. Dakika 50 zimekatika baada ya saa 4, hivyo basi tutatoweka tuingie madukani kidogo, lakini baada ya muktasar utapata fursa nzuri sana ya kuendelea kulinganiwa na pia fursa ya wewe kuuliza maswali. Hivyo basi zidi kujumuika nasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Aisha Prime, and you're listening to 95.0 IQRAFM, the station with a difference. When you're listening today and every day, listen with your heart, not only your ear.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Here to remind you about Mama Saadia Children's Home yet again in this holy month of Ramadan. This is an orphanage situated in Athi River opposite KMC.